Taasisi ya ukulima ya Mabanga ni taasisi iliyotia fora zaidi tangia miaka ya hapo awali ili kukuza miradi mbalimbali ya kuwezesha wakazi wa eneo hili na kaunti ya Bungoma kwa ujumla kupiga hatua maishani na kujinufaisha pakubwa katika ukulima na ufugaji bora ili kujinufaisha katika siku zao za baadaye. Jina Mabanga ni jina la kabila ya jamii ya Bukusu linalomaanisha damu, na katika kijiji hiki kulikuwepo na makabila tofauti ambayo ilichangia pakubwa mchafuko wa vita ambao ulisababisha vita vikali, watu kuaga dunia na umwagikaji wa damu, jambo ambalo lilifanya jina hili kubuniwa na wazee wa eneo hili kisha kuitwa jina Mabanga, yani damu. Taasisi ya ukulima ya Mabanga ni taasisi iliyoanzishwa na aliyekuwa mbunge wa eneo hili miaka hizo, Morris Mahano, ambaye pia aliona si vyema wakazi wa jimbo hili kukaa kitako tu pasi na kujihusisha na jambo la maana, ndiposa akaona ni bora zaidi kuanzisha taasisi hii ya ukulima ya Mabanga.
This ATC stands on 94.6 acres of land, and 60 of these acres are under different enterprises, both crop and livestock. 30 are the school and other infrastructure, including residential area of staff, which occupies about 10 acres of land.
Jason Wafula ni mzee aliyefanya katika taasisi hii zaidi ya miaka 30. Katika taasisi hii, Jason anasema kuwa imemfaidi pakubwa mno tangia taasisi hii kuanzishwa na aliyekuwa mbunge wa eneo hili Morris Mahano.
Mimi ni mzaliwa wa hapa. Mimi nafanya ATC hapa kutoka mwaka wa 1984. Hii ATC yenyewe ilianza mwaka wa 1974 chini ya principal Mrs. Sakala. Tulikuwa tukifanya wakati hiyo kazi, tulikuwa tunapata shilingi 1,000 kwa mwezi. Wakati huo tulikuwa tumefuga ng'ombe, nguruwe, mbuzi na kondoo. Lakini hii vitu yote tulikuwa tukiuza, alafu vingine ndipo tunalipwa mshahara. Sasa saa hii vile tuko tunaendelea na hii kazi, saa hii tunalipwa pesa mingi kuliko ule wakati ambapo tulikuwa tunafanya na Mrs. Sakala. Mimi mwenyewe nimefanya karibu miaka 30 hapa kama casual. Saa hii pesa ambayo tunalipwa zaidi ya shilingi 1,000 kwa sababu saa hii yale mahitaji ambayo ilikuwa tukitumia wakati huo sio wakati kama saa hii.
Katika taasisi hii tunakutana na sauti tamu za ndege wa angani, mimea mbalimbali kama vile mboga wa kienyeji zilizopandwa kwa njia ya aina yake, nyanya, vitunguu, cabbage, upepo mzuri unaovuma kutoka mashariki kuelekea magharibi, matunda matamu kama vile papai, parachichi ama avocado, mizinga ya ufugaji wa nyuki ambao kwa mara nyingi hutoa asali tamu inayosafirishwa hadi mataifa ya kigeni.
Transformation of the ATC started by changing the appearance of the physical appearance of the ATC. We did that by beginning with the gate, the main gate of the ATC, and then of course we are supported to put up a perimeter fence, and then we also did what we call sentry and customer care at the gate, and we also renovated the halls, the dining hall and conference. The renovation has been going on as we are talking this financial year. We've been supported by key stakeholders like Acrify and MESP. We are renovating the office of the principal, the main administration block, and other stakeholders also are supporting us to renovate other buildings within the ATC. We did like that because we wanted to bring back the glory of the ATC, which had been lost in terms of appearance and service delivery. We have now moved to the farm, where we have started different renovations. For example, we are doing the paddocking and fencing of nature enterprises. We are now doing what the feeder roads around the farm.
We are renovating main structures within the ATC. For example, the poultry house has been renovated. The dairy unit, which was run down, it's under construction, and the old one is being renovated, the rabbit house and the goat house, and also piggery. We are also renovating fish ponds and the tree nurseries. We have 4 greenhouses which have been in operation and in production for the last 4 years at different stages, but all of them, I must say, they are now up and running. We have also improved their herd, our dairy cows. They were in a fairly poor state, but now production has gone up. The least is giving us 10 liters, but the highest is 22 in a day. So which means the improvement has been drastic, and it's just because of the objective that we had. We needed to transform the ATC so that it goes back to where it used to be.
Phyllis Wamalwa ni meneja mkuu wa taasisi ya ukulima ya Mabanga.
Kazi yangu kama farm manager ni kuhakikisha kila enterprise ambayo iko ndani ya ATC na iko sawasawa. Kazi yangu nyingine ni kuhakikisha mavuno yote ambayo inatolewa katika ATC, hiyo pesa ambayo tunauza inawekwa sawasawa na maintain farm records. Hizi records ni muhimu sana especially kwa mkulima kule nje, sababu utajua kama unapata hasara ama kuna manufaa katika ukulima wako. Kazi yangu nyingine ni kuhakikisha wakulima ambao wanatutembelea katika ATC nawapa mafunzo ya kutosha kuhusu vyakula ama teknolojia yoyote mpya ambayo inakuwa promoted kwa ATC.
Phyllis vilevile anasema kuwa mbali na ukuzaji wa mimea, wanashughulikia pia pakubwa ufugaji wa mifugo mbalimbali kama vile ng'ombe wazuri wa maziwa, nguruwe walonona, mifugo kama vile sungura, vidimbwi vya samaki, jambo ambalo limefanya taasisi hii kuimarika pakubwa.
Enterprises ambazo nazungumzia ni kama kuna ng'ombe wa maziwa, kuna kuku, kuna kahawa, kuna miwa, kuna avocado aina ya Hass, kuna passion fruits, kuna pawpaw, kuna ndizi za kuiva, za ku ripening variety and cooking variety, kuna plots za conservation agriculture, hiyo inaitwa ukulima bora, na pia demo za mboga tofauti tofauti. Vitu ambazo tunakuza katika ATC, tunapanda mahindi, tunapanda mboga aina tofauti tofauti, tunapanda spices kama tuko na garlic, kitunguu saumu, turmeric, tuko na pilipili kali, kuna biringanya, kuna courgettes, kuna cauliflower, kuna vitunguu za bulb onions na spring onions ambazo wakulima wengi wamepanda manyumbani. Pia katika greenhouse tuko na nyanya, hizo mostly tunapanda ndani ya greenhouse. Kuna nyasi aina tofauti tofauti za ng'ombe, tuko na napier grass, tuko na Boma Rhodes na tuko na Brachiaria. Kwa pastures legumes tuko na lucerne, tuko na oats na pia desmodium. Unapoona nyuma yangu tunajaribu wanapanda demo tunapojipanga for World Food Day mwezi wa 10. Hapa karibu na mimi kuna lucerne, pia tuko na oats. Hapo kando unavyoona kuna Boma Rhodes. Kuna aina tofauti tofauti ya napier grass na pia kuna nyasi inaitwa Brachiaria.
Ndani ya taasisi hii kuna ukulima wa aina yake uliokokotwa na tingatinga unaofanywa kwa njia ya ustadi ukiwa na udongo wenye rutuba kwa mimea kama vile ndizi, kahawa, pilipili hoho, dania kati ya mimea mbalimbali.
Katika ATC pia kuna teknolojia mpya ambayo imekuja ya kutumia minyoo inaitwa red regular worms kutengeneza mbolea, na pia inaweza tumika kama pesticide kulingana na different dilutions. Unaweza tembea na ukajionea, na pia tuko na demo plots ambazo tumetumia hizo vitu, especially mahali nimesimama kukuza hizi Irish potatoes. Kuna kabeji, kuna sukuma, kuna pilipili hoho na vitunguu. Na pia hapo nyuma yangu kuna mahindi. Hizo ni teknolojia tofauti tofauti ambazo wakulima wanapasa kukuja Mabanga na kusoma.
Katika taasisi hii vilevile ukulima wa mahindi haukuachwa nyuma, huku taasisi ikiwa kati ya zile ambazo zina ukumbi mzuri wa kupokea wageni na jikoni nzuri ya kuwapikia chakula ya aina yake.
Ningependa kuambia kama wakulima wa ng'ombe, sababu niko sehemu ya malisho ya ng'ombe, muweze kuadapt. Tutoke katika kulisha ng'ombe kwa viwanja, tuziweke zero grazing, tupande different pastures, nyasi tofauti ambayo itasaidia ng'ombe wetu kutoa maziwa ya kutosha. Tembelea Mabanga ATC, tutakufunza mengi kuhusu nyasi za ng'ombe ambazo zitasaidia ng'ombe wako atoe maziwa ya kutosha, na wewe pia upate manufaa katika ukulima wa ng'ombe wa maziwa.
We have a number of supporters, stakeholders who support us. For example, we have introduced Wi-Fi, which is going to be launched very soon. We have also hot water, that system that has been put up in the hostels, which is powered by the solar, that is green energy. All those things we are doing because we want to change Mabanga so that it's modern and it meets the challenges of the future.
Huku ikiwa taasisi hii imewaajiri wafanyikazi zaidi ya 200, jambo ambalo wakazi kutoka eneo hili la Mabanga wamelipigia debe wakisema kuwa kutokana na taasisi hii kuwa mahali hapa imewafaidi pakubwa mno, jambo ambalo wamelitaka serikali kuingilia kati ili kuzidi kuimarisha pakubwa taasisi ya ukulima ya Mabanga.
Kitu ya kwanza, kama mimi mtu wa bodaboda, watu wakicha kama mikutano hapa ya masomo kwa ajili ya agriculture, kwa ajili ya masomo yale mengine ya Moko District. Sisi tuna benefit kwa sababu ya kuwabeba wengine wanatoka Chwele, wengine Kimilili na wengine maeneo mbalimbali. So ningependa kusema ya kwamba FTC inatusaidia kama vijana ambao tunafanya kazi ya bodaboda hapa na tunapata kipato chetu.
FTC yetu imekuletea maendeleo sana. Kitu ya kwanza, kama sisi tunafanya hapa kazi, wanakupatia yako haki yetu, tunakula, tunakunywa. Hiyo kitu yenye naipenda sana.
Imetusaidia kwa hakika, imetusaidia kabisa. Hawa vijana wenzangu sometimes huwa wanakuja na kazi inakuanga ngumu. Principal hapa wanawachukua na anawapea kazi huko chini wanafanya, at least siku ikienda wao wanakula kidogo. Vile vile kuna masomo yenye huwa inaendelea hapa. Hawa vijana wameenda hapa wanasoma, wao wanaenda karibu kwa wiki, wao wanaenda mara mbili hivi, tunasomea kuku, ng'ombe. Saa hii ukienda kwao at least wamenufaika kidogo. So hii ATC tunaona ni ya muhimu kwetu, na pia tunaombea principal aendelee kuwa na hiyo roho ya kualika hawa vijana wakiwafunza kidogo hiyo mafunzo yao.
Since I took over leadership in Mabanga, there was a conflict between the Mabanga ATC and the community surrounding the ATC for the last 10 years plus. The last leadership, the previous leadership of Mabanga, they had tried to resolve, but there was a problem. I resolved that where I engaged the leadership of the community, the provincial administration. We had a long discussion and we resolved the boundaries between the ATC and the neighbors. And that culminated in ensuring that there were beacons which were put up mutually between the ATC and the community. And right now, the issue of land grabbing between, I mean, the issue of land grabbing has been solved permanently.
Collins Manyasi ni mwelekezi mkuu wa taasisi ya ukulima ya Mabanga. Akitilia mkazo wa suala hilo, Collins amesema kuwa ana kila sababu ya kutabasamu baada ya taasisi hiyo kufanya vizuri mno kutokana na miradi mbalimbali iliyoko katika taasisi hii.
Kazi yangu kama farm foreman nimekuwa nahakikisha napeana kazi kipimo ya kila siku yule mwenye amekuja. Pia nahakikisha hao watu na make sure wamemaliza kazi yao na kuwa kama supervisor wao pia. Mtu akimaliza kazi hiyo siku yake namuingizia. Tunahakikisha kila section kuna heads of section pia, au pia napanga kazi yao, casuals yao pia nawapea kazi yao, na kila siku siku ikiisha mpaka kila mtu nihakikishe kipimo ya siku ameimaliza. Ukikuja upande wa mimea, hapa tunalima mimea mingi, hasa mboga, kuna fruit trees, kuna banana orchards, kuna avocado orchards. Hizo zote tuna make sure zinakuwa clean. Kama kuna uchafu tunaweka mama casuals wetu wanapalilia, tunafanya top dressing. Kama ni kuspray, kama kuna watutu pia tuna spray, kumaintain usafi wa shamba na kumaintain ile hali ya kilimo kila mahali, kila section hapa ATC. Saa zingine pia nakuwa kama advisor wa manager, tuseme kama hii season inatakana tupande huu mmea na muadvise, tumeona tupande hii mmea kwa sababu ya hii reason. Pia kama kuna kazi yoyote ambayo manager anastahili kufanya na hata huenda ako na shughuli pia hiyo ananiachia hiyo nafasi, pia na make sure farm yote ina run vizuri bila shida yoyote.
Taasisi hii vilevile ina nafasi bora kwa wale wanaotaka miche ya kupanda angalau kuikuza mazingira, ambapo kila aina ya miche ipo mahali hapa. Katika taasisi hii kuna kuku wa kienyeji na wale wa gredi, chombo kizuri na safi cha kuzalisha mayai,
We intend to set up a 3,000 capacity poultry house and also incubators and one hatcher, which is supported by Choli Fish Farm and also the county government of Bungoma.
maji ambayo yapo kwa wingi kutokana na umiliki mzuri wa baadhi ya viongozi walioshikilia taasisi hii, akiwemo mwalimu mkuu wa taasisi hii ya ukulima ya Mabanga, Wilfred Soita.
I took over as this leadership in 2017 and I started working in earnest from 2017, end of 2017 up to now. I've been a principal for 4 years, and when I came over here from Vihiga County, I was deployed to Mabanga ATC and given a chance to serve this institution as a principal by our Honorable His Excellency, the Governor, Wycliffe Wangamati. And I've been serving this position for now 4 years with the goal and objective of transforming Mabanga ATC.
Akizungumza nasi, Soita hakusita kutoa ushauri nasaha kwa wale wote ambao wangependa kujiunga na taasisi hii kwa mafunzo zaidi ya ukulima, ambapo taasisi hii hufanya vizuri zaidi kwa wale ambao wangependa kujifunza kilimo ambacho ndicho uti wa taifa hili kati ya mataifa mengineo.
Before I took over, Mabanga ATC was down in terms of operations, in terms of service, and in terms of serving the core functions of the ATC. The emphasis was more or less on the school and the training, but the farm and other infrastructure had really been run down. And even revenue collection had come down to almost 10 million a year. But since that time, we've been doing lots of work and a lot of support from the county government and stakeholders. I've transformed this institution from where it was 4 years ago to where it is standing now. I think we have worked closely and around the clock by my team, which is the deputy principal, farm manager, and other staff within the ATC. We've worked so like that because we have had support from the county government of Bungoma and other stakeholders.
Yote tisa kumi ni kuwa taasisi hii vilevile ina mashini ya kukausha mahindi na maharagwe iwapo hali ya anga itazidi kutatizika kutokana na mvua kubwa ambayo kwa mara nyingi hushuhudiwa eneo hili la magharibi.
My dream for Mabanga is to regain the lost glory. For those who have been around for some time, you know what an FTC used to be in the past, where students, pupils, students from colleges, pupils from private schools, they will walk in and learn the basics of agriculture, where a farmer will want the best of the best about the skill, the best skill available within the region supposed to be found within the ATC.
Na hii ndio taasisi ya ukulima ya Mabanga. Sunny Matano, taasisi ya ukulima ya Mabanga.